Kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga ametangaza rasmi kuwa anapania kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Umoja wa Afrika. Raila ametangaza kuwa amefanya ushauri na ameamua kuwa atagombea kiti hicho wakati mwenyekiti wa sasa Moussa Faki Mahamat atakapostaafu. Aidha, azma ya Raila imeungwa mkono tayari na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Sasa safari ya Raila kuwania uwenyekiti wa tume ya muungano wa Umoja wa Afrika imeibua maswali kuhusu mustakabali wa siasa wa kigogo huyu wa siasa. Odinga sasa akiwa anatazamiwa kuanza safari ya kutafuta uungwaji mkono kutoka mataifa 55 wanachama wa AU. Lakini safari hii inamaanisha nini haswa kwa Raila na siasa? Stephen Letoo anatuarifu mengi.
Tangazo la Odinga liliwapata Wakenya ghafla na sasa limewaacha wengi na maswali chungu nzima kuhusiana na mustakabali wa hatua aliyochukua. Iwapo ataidhinishwa, Odinga atatakiwa kutekeleza kanuni za fedha za AU, kuwa mwenyekiti wa mikutano yote ya tume na majadiliano, kutarajia malengo ya Umoja wa Afrika na kuwasilisha taarifa. Aidha, atakuwa hifadhi kwa mikataba yote ya AU. Na pia vyombo vya kisheria itakuwa mikononi mwake. Maisha na utamaduni wa Raila Odinga kama mwanasiasa humu nchini huenda pia ikabadilika, kwani kanuni za AU hazitamruhusu kuendelea kushikilia nafasi za kisiasa nchini. Odinga iwapo ataidhinishwa sasa, atatakiwa kuwa na busara katika kuunga mkono chama cha siasa au kampeni. Hawezi kuwa mgombea au kukubali kuteuliwa kwa ofisi ya umma. Atasalia na haki ya kupiga kura nchini Kenya na pia atazuiwa kushiriki shughuli za siasa.
Haya.
Kanuni hizi huenda basi zikamuondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais mwaka wa 2027. Wanachama wa AU wanatarajiwa kutoa uamuzi wao mwaka ujao, huku atakayechaguliwa akiwa na nafasi ya miaka 4 ya kuanza kuhudumu. Hivyo iwapo ni Odinga, basi atakamilisha muhula wake wa kwanza mwaka wa 2028. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.